Na mtazamaji wa Mshindo TV popote ulipo, popote unapotutazama ulimwenguni, kumbuka hii ni exclusive interview na moja kati ya mwanahamasa maarufu hapa visiwani Zanzibar ambaye kwa sasa amejizolea umaarufu hususan kwenye kuhamasisha vijana katika suala zima la amani na utulivu, lakini halikadhalika upande wa kisiasa, lakini pia katika harakati za kimichezo mbalimbali. Na si mwingine ni Bwana Hassan Jabir, wengi wanamfahamu kama Dijong Alkasusi Mamba. Na kuongozea exclusive hii si mwingine ni mimi, langu jina Ibrahim Burhan, nyuma kamera ni Bwana Hassan Said. Tuungane pamoja tupate mapumziko mafupi, tukirudi utamjua Bwana Dijong Alkasusi ni nani na anakaa wapi na historia yake kamili ikoje.
Sisi kama vijana wa Dijong Alkasusi Mamba tunaungana na Dr. Samia Suluhu Hassan, na ikifika Oktoba tuna nini? Dr. Mwinyi, Dr. Mwinyi. Suluhu Hassan 2025 mitano. Thank you.
Na moja kwa moja tuingie kwenye exclusive interview hii na kijana niliyekujuvia hapo awali, kijana mahiri, kijana machachari, lakini pia kijana mhamasishaji, kijana mpenda maendeleo, Bwana Hassan Jabir, mmoja kati ya vijana wa kuigwa kwa sasa visiwani Zanzibar, ambapo ukiangalia historia yako ulipotokea hadi kufikia sasa, ni mmoja kati ya mwanahamasa ambaye umeweza kuihamasisha vijana na vijana umewaita na wameitika.
Naam kaka. Ndio.
Labda kwa upande wako kwanza, anza kujitambulisha ili kwa faida ya watazamaji wakujue huyu Hassan Jabir ni nani na hili jina la Dijong Alkasusi Mamba ilianzia wapi?
Aya, asante sana kwa majina, naitwa Hassan Jabir Hamdu, umaarufu Dijong, no skills no talent, Alkasusi Mamba. Sura yangu kiukweli imeanzia mbali. Kwanza mimi nimezaliwa tarehe 27 mwezi wa 7 1993 na nimezaliwa katika maeneo haya ya mtaa huu wa Matarumbeta, jimbo la Jang'ombe, mtaa wa Matarumbeta.
Ndio, ndio,
Nimeanza maisha yangu hapa katika kiwanja hichi kidogo cha mpira. Nimesoma elimu yangu ya primary katika shule ya Kidongo Chekundu, nikasoma elimu yangu ya sekondari katika shule pia ya Kidongo Chekundu, lakini baadaye pia nikaenda kujiunga na chuo cha Institute Public of Administration IPA.
ndio, ndio,
Pale nilisoma course inaitwa International Relation and Democracy.
ndio, ndio,
Lakini maisha yangu kiujumla, nilianza kucheza mpira katika timu ya Juvenile ambayo inaitwa Calypso United katika viwanja hivi vya Matarumbeta.
ndio, ndio, ndio,
Baada ya hapo nikaenda daraja la Junior Central. Baada ya kutoka hapo nikasajiliwa katika timu ya Black Sela ambayo ni daraja la kwanza kanda.
ndio, ndio,
Baada ya hapo nikasajiliwa katika timu ya Miembeni City.
ndio,
Hizo nilicheza katika mihula tofauti, lakini pia nilibahatika kucheza timu ya washika mitutu wa polisi katika ligi kuu ya Zanzibar, na hapo ndipo nilipomalizia mpira wangu, nikasema mimi mpira basi, nikaamua mwenyewe binafsi kufanya kazi ya kizalendo ya nchi kwa ajili ya kuwasemea viongozi kwa kupitia social media na kwenda zile sehemu ambazo viongozi wamefanya maendeleo na kwenda kuweza kutia hamasa.
basi,
Kwa kweli safari imeanzia mbali, yani nimetoa just short, yani hivyo ndivyo ambavyo nimekuwa Dijong.
ndio. Moja kati ya video zako hapo awali niliwahi kuona kwamba kuna sehemu, yani sehemu ya shule hivi, na moja kati ya hamasa ambazo ulikuwa ukiwafundisha ni ile don't touch, ukishikwa hapa don't touch.
Ndio. Yes.
Ile ilikuwa ile
Ndio. Hamasa ile nilianza hapa nyumbani kwetu, kuna shule ya watoto hapa, walikuwa wanakuja eneo hili hili ndio walikuwa wakikata barabara, kwa sababu wengine wanakaa ng'ambo ya mtaa wetu.
Ndio, ndio,
Hivyo ikanibidi, kwa sababu ilikuwa matukio ni mengi, watu wanabakwa, yani ukisikia mara watoto wamedhalilishwa.
ndio,
Kwa hiyo ikanibidi sasa nianze kutoa hamasa kwa watoto.
ndio,
Kwa nikawa nawaimbisha hapa kabla ya kukata barabara, watoto wanakaa hapa mwenyewe, yani hawakati barabara mpaka wanione.
ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo nikawa natoa elimu hiyo, nawaambia ukiguswa hapa unasema don't touch, ukiguswa hapa don't touch, ukiguswa sehemu zote zile ambazo za siri, yani wewe ni don't touch. Mpaka jambo hilo likapelekea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akaona kwa kupitia social media, akasema kwamba kuna watu ambao wanaoshajihisha watoto kuwapa elimu ya kuwapa elimu ya kutodhalilishwa.
ndio,
Kwa hiyo jambo lile manake likazidi kunijenga hamasa, na yeye mwenyewe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akasema kwamba watu watoe mwamko, watoe elimu juu ya jambo hili.
Ndio.
Kwa hiyo nikaja nikapata safari mimi ya kwenda Arusha, na ndio unaiona kuna video ina trend sana, kuna watoto wale wenye ulemavu wa ngozi.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Nilikwenda kule Arusha kwa ajili ya kuweza kutoa elimu hiyo. Kwa hiyo nimekuwa katika mwenendo huo kwa ajili ya kuweza kuisaidia nchi yangu, lakini kwa ajili pia ya kusaidia jamii juu ya masuala hayo ya udhalilishaji wa kijinsia.
Bila shaka uamsho wako umekuwa ni uamsho pia kwa baadhi ya viongozi wa nchi kuweza pengine kukataa kama hayo ulivyosema, umeshiriki kwenye ukataaji wa udhalilishaji wa watoto, lakini vile vile kwenye hamasa ya kisiasa.
Ndio.
Tuje kwenye hii hamasa ya kisiasa, then tutakuja kwenye hamasa ya vijana, au tuanze hamasa ya vijana tuje kwenye hamasa ya kisiasa.
Tuanze hamasa ya vijana.
Ndio, ndio.
Hamasa ya vijana, nashukuru Mungu toka nianze pia nimeweza kushiriki katika mashindano ya kuhamasisha vijana na nikapata zawadi ya ushindi kwa ajili ya kutoa hamasa kupinga udhalilishaji wa kijinsia.
Ndio. Ndio.
Lakini zaidi vijana yani wametokea kunielewa juu ya kufanya hizi hamasa, kwa sababu unajua siku zote unapofanya wema na watu hukulipa wema.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu wakawa wanavutiwa sana juu ya kile ambacho ninachokifanya.
Na ulikuwa unawalipa ama kujitolea kwenyewe tu wenyewe?
Hapana, nilianza na vijana 9 tu, vijana ambao tulikuwa tuna platform inaitwa Mkasi. Mkasi Utaongea.
Ndio.
Yani vijana walijitokeza mwanzo kidogo, lakini kadri ya siku zinavyokwenda vijana wakawa wanazidi na kuhamasika ya kile ambacho tunachokifanya.
Ndio.
Lakini zaidi na zaidi hapa kuna kwa hakuna malipo, kwa sababu sina chochote ambacho ninachokipata isipokuwa ni mimi tu mwenyewe kujitolea.
Ndio.
Kwa hiyo tunakwenda vijana, lakini kuna kaka zetu, wazee wetu ambao wanaopenda yale ambayo tunayafanya. Kwa hiyo baadhi ya muda hupita hapa, wakiona ile hamasa huwa wanachangia, au baadhi ya muda huwa tunaweka hapo meza, tunafanya harambee hapo barabarani, na huwa sana natumia advantage ya ile umaarufu wangu, nakaa hapo, anayepita anayenijua, bana, tunaomba mchango wako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anayetoa 200, anayetoa 300, lengo ni kuweza kufanikisha. Kwa hiyo tumeondoka katika mwenendo huo mpaka kuweza kufikia hapa ambapo unaponiona.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.